Nguvu ya mwanadamu yoyote kwenye uso wa nchi iko katika Mungu anayemuita. Akimuitikia ametoboa. Miungu au viumbe au nguvu ya kiroho ikija kwa mtu inakuja kumpa multiple, not added step, inakuja kumpa multiple step, inakuja kuzidisha hatua zake, haiziongezi, inazizidisha. Mungu, shetani alipoenda kwa Ayubu, shetani anatoa maelezo yake, anamwambia Mungu hivi, huyu Ayubu yuwakucha wewe bure, kwa sababu kwanza umemwekea wigo, umewalinda watoto wake na mali yake umeizidisha. So when God comes down in your life, unapomuita Baba, naomba uonekane kwenye maisha yangu, akija kwenye maisha yako anakuja kuzidisha. Sasa kwa nini walokole wengi hawajibiwi au wanaonekana kama hawajibiwi? Ni kwa sababu hawana ambavyo Mungu atakuja kuzidisha. Kwa hiyo any number times zero is equal to Any anointing times zero is equal to Any power times zero is equal to Any angel times zero is equal to Fikiri unapewa mazidisho ya malaika 1000, alafu akifika hawana cha kuzidisha.
0. 0. 0. 0.
Nimewaambia hivi, hata mtu anayeomba amepaswa kuomba kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Let's say unamuomba Mungu akupe gari, usafiri wa kutembelea. Haleluya.
Amen.
Asikudanganye mtu kwamba tuwezi kumwomba Mungu gari. Unaweza ukamuomba na akakupa. Mungu amesema ombeni lolote, lolote. Lolote maana yake hata gari. Kwa hiyo fikiri mtu anaenda kuomba Mungu, let's say anaenda kuomba gari mbele za Mungu. Mungu anakuambia kabla hajaja kuniomba gari, awe nalo kwanza. Awe nalo kivipi? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Yaani uwe na uhakika na gari unayoitarajia. Maana yake ni ukitoka nyumbani kwako, ione gari yako parking, alafu ndo unaenda kanisani kuiomba. Oh my God.